Swali hapa pia nimeulizwa kwamba Dr. Rakhesh, je, kuna watu hawatakii kula vyakula vya protini? Ni swali ambalo memba nataka kufahamu, je, kuna baadhi ya watu wao hawatakii kula vyakula vya protini? Kwanza kabla ya kujibu swali hili tufahamu kwamba vyakula vya protini ni vyakula aina gani na protini ni kitu gani? Yeah. Vyakula vya protini ni kama maziwa, nyama, yes, pamoja na mayai, hizo ni protini. Lakini pia binadamu wakati tu unapozaliwa kuna protini ambayo natural Mwenyezi Mungu amekuumba nayo. Natural Mwenyezi Mungu ametuumba kwamba unapozaliwa tu kuna protini ambayo unayo mwilini. Kuna protini, kuna calcium, kuna magnesium, kuna sulfur. Ni madini ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba nayo kwa ajili ya kazi muhimu kwenye mwili wetu. Sasa ni kweli kuna makundi ya watu wanatakiwa hawatakiwi kutumia protini mwilini au hawatakiwi kula vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha protini. Kundi la kwanza ni watu ambao wamefanyiwa operation ya ini muda mfupi nyuma. Kwa mfano kama wewe ulikuwa ni mgonjwa wa ini au umefanyiwa operation, vyakula vya protein kwako inakuwa tunakustop. Yeah. Lakini pia watu ambao wamefanyiwa operation ya figo kwa muda mfupi, pia na wao hawaturuhusu kula vyakula vya protein. Yeah. Lakini pia kuna tatizo linaitwa phenylketonuria. Haya ni wagonjwa ambao wanakuwa wanazaliwa na upungufu wa enzyme ambayo enzyme hiyo kazi yake ni kuchakata uric acid au amino acid. Yeah. Kwa hiyo hawa pia tunakuwa tunaambia wasitumie vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha protein. Yeah. Lakini pia kundi la mwisho ambalo hatuwaruhusu kutumia vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha protein ni watu ambao wanakuwa na allergy na protein. Yeah, kwa sababu ni sawa protein unakuwa unazaliwa nayo, lakini kuna baadhi ya watu inakuwa ile protein inakuwa inaletea kama allergy fulani, tunasema mzio. Kwa hiyo hawa pia tunakuwa hatuwaruhusu kula vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha protein. Na hisi umeelewa vizuri, asante sana.